Ndugu zangu, kama taifa, ili mambo yote yaweze kutendeka, jambo moja linahitajika: amani. Kama unataka kufanya biashara, uhitaji mtaji kwanza, unahitaji amani kwanza. Kama hakuna amani, hakuna unachoweza kufanya, kwa sababu muda wote utakuwa unashughulika na kulinda uhai wako na usalama wako. Wakati wa janga la corona, kila mtu na ubabe wake alibaki ndani. Mwenye fedha alibaki ndani, mwenye mabavu ya kila aina na utajiri wa kila aina alibaki ndani. Kwa nini? Alikuwa anahangaika uhai wake abaki kuwa nao. Kadhalika, kama hakuna amani, hakuna lolote unaloweza kulifanya zaidi ya kuitamani amani kwa gharama yoyote. Taasisi hii ni kielelezo kikubwa cha mwendelezo wa matashi na kiu ya Watanzania ya kutaka kuwepo na amani ili tuweze kulijenga taifa letu. Hatuwezi kufanya ibada kama hakuna amani, wala hatuwezi kufanya biashara kama hakuna amani. Hatuwezi kufanya lolote kama hakuna amani. Jumuiya ya Amani na Maridhiano, jambo mlilochagua kulihubiri na kuliendea kwa Watanzania ni jambo muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu, lakini muhimu sana kwa ustawi wa dini zetu.
أهلا أهلا رمضان يا شهر.